Majina anaitwa Abdalla Hussein Ndolela, nagombea nafasi ya katibu Ngome ya Vijana Taifa. Nimetokea jimbo la Kibiti, lakini bado pia naendelea na masomo, niko mwaka wa tatu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimechukua fomu ya ukatibu Ngome ya Vijana Taifa kwa sababu nahitaji kukitumikia chama changu. Nimekuwa ni mwanachama wa muda mrefu katika chama hiki na sijawahi kushika nyadhifa yoyote ndani ya chama, lakini nimekuwa nikijitolea shughuli za hapa na pale. Lakini sasa hivi ninapoenda kumaliza masomo, nahitaji kukitumikia chama changu, nahitaji kukuza chama changu, hususan kwa upande wa vijana. Tunahitaji kuwawezesha vijana nchi nzima waweze kuamka katika masuala ya uongozi, na sio tu wawe viongozi bali waje kuwa viongozi bora. Nina mambo mengi, lakini kwa uchache naweza kusema malengo ni kuhakikisha kwamba chama chetu kifike maeneo yote na tuwafikie Watanzania, kwa sababu tunajua chama chetu bado kichanga, isije Watanzania wakadhani kama hiki chama labda kipo Kigoma tu au kipo Zanzibar.
Yaani pia hapo ndo watu.
Tunahitaji kuyafikia maeneo yote, tunahitaji tufike Tabora, tunahitaji tufike Iringa, tunahitaji tufike kila kona ya Tanzania na tupate vijana. Tunataka tunoe vijana ambao watakuja kuwa viongozi bora na mfano wa kuigwa katika nchi yetu. Hilo ndo lengo kubwa la kwanza ambalo nimejipanga nalo. Ya kimsingi ninachojua kwamba vyama vya siasa vipo kimujibu wa katiba ya nchi, na kwa sababu tunafuata katiba, na sidhani kama kwa kufanya hivi nitakuwa nimevunja katiba za nchi kwamba kuwajenga viongozi bora. Nadhani nchi inahitaji viongozi bora. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye atakuja atazuia kwamba nchi yetu isije kuwa na viongozi bora, na sisi tunataka tutengeneze viongozi walio bora zaidi katika nchi yetu, viongozi ambao watakuwa wana heshima kwa wazee, ambao kutoka kwetu sisi vijana watakuwa na heshima kwa watu wengine, watakuwa na heshima kwa mahakama, watakuwa na heshima kwa vyombo vyote vya dola, na watathamini jamii ya Watanzania.
Nitawatumia picha zenu.
Tunataka kutengeneza kizazi kilicho bora cha Watanzania.
Jina naitwa Amina Kasim Nyakaba, nagombea nafasi ya naibu katibu bara Ngome ya Vijana. Nagombea nafasi hii, chachu kubwa ni kuendeleza haki za vijana na wasichana kwa ujumla, sababu ACT ni chama ambacho kimenishawishi kwa kuona kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe anasimamia haki za vijana. Pia barua yake alizungumzia sana wasichana kwa ujumla. Kwa hiyo nikahamasika kuchukua fomu na kugombea nafasi hii. Nikifanikiwa kuwa naibu katibu, nitaendeleza kupigania haki za vijana, especially wanawake sisi. Endapo nikifeli pia si mbaya, nitaendelea kuwa mwanachama na kupigania chama. Kushirikiana na vijana wenzangu kuendea matatizo yao na kuyatafutia ufumbuzi. Nitapigania haki za wanawake na wasichana kwa ujumla kwa kuandaa semina, kutafuta mikopo katika mabenki mbalimbali, lakini pia uongozi wangu wa juu kuwaomba ushirikiano wao katika kuliendea hilo swala. Naombeni mnichague.
Kwa majina naitwa Zuberi Luka. Nafasi zangu katika chama changu ambacho ni ACT Wazalendo, katika tawi langu la Azimio Tambarare ambaye nilitoka jimbo la Temeke. Katika Azimio Tambarare nilikuwa katibu uenezi, lakini katika upande wa kata nilikuwa katibu wa mipango na uchaguzi. Lakini baada ya hapo nikachukua fomu ya katika jimbo la Temeke. Katika jimbo la Temeke nimefanikiwa kuchukua fomu ya mwenyekiti, na hata hivyo sasa hivi kichama niko mwenyekiti jimbo la Temeke kwa upande wa vijana.
Yaani kwa nini nikajikuta tu nimejiuliza.
Baada ya hapo katika jimbo hilo la Temeke nafasi nyingine ambayo nayo nipo katika ngome ya uchaguzi, yani katika kambi ya uchaguzi. Katika uchaguzi kuna wale ambao wajumbe special wanasimamia masuala yote ya uchaguzi katika jimbo au katika wilaya, kwamba wajumbe wa jimbo wafahamu vizuri, wanafahamu wilaya. Nipo katika miongoni mwa wale wajumbe ambao wako watano wanaosimamia masuala ya uchaguzi. Lakini baada ya hapo nikaona sio mbaya niendelee kupambana na chama changu ili tufike mbali zaidi, hasa kwa upande wa vijana. Katika nchi yetu tunafahamu kuna wengi wana hofu, wapo ni waoga, lakini kwamba wale ambao hatuna hofu ili tuwe mfano kwa wengine ambao wanaogopa. Kwa sawa, kwa nikachukua fomu ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu taifa, na hiyo fomu kwa hiyo nimefanikiwa kupitishwa. Sasa nafasi ilibakia tu katika kupigiwa kura na ya kupigiwa kura ya wajumbe, sawa, ambao uchaguzi wetu utafanyika tarehe 9. Kwanza kihistoria, mimi ni Mtu ambaye nimeishi katika mazingira ya uongozi. Nikianzia shule ya msingi nilikuwa kiongozi darasa la 5 mpaka la 7, nimeenda shule form 1, nimekaa siku 22 tu nikachaguliwa kiongozi, mpaka form 3. Yani form 1 nilikuwa kiongozi wa katika store, yani nilikuwa ni storekeeper pale. Lakini form 2 na form 3 nikawa kiongozi wa discipline. Kwa bahati mbaya shule yetu utakapoingia form 4 basi huruhusiwi kuwa nafasi yoyote, unakuwa nafasi kubwa katika harakati za kusoma. Kutokana na uzoefu katika masuala ya uongozi, endapo nikipewa nafasi kubwa zaidi, sawa, kwa sababu kwanza ni mzoefu, nikipewa hiyo nafasi, hizi nafasi zote nadhani ni ndogo ndogo. Kwa nafasi kubwa zaidi, kwa nitakuwa na nafasi kubwa kukutana na vijana nchi nzima, niwatoe hofu, sawa, na tupambane kuhusiana nini na chama na harakati zingine za kisiasa. Kwanza wanakosa kujiamini, sawa, vijana wengi sasa hivi hawajiamini, na hii kuto kujiamini nadhani imetokana na wazazi, hasa wazazi ambao wako katika vyama vya upinzani. Mzazi ambaye yupo katika chama labda CCM, sawa, anampa sana mwanawe hofu, na hakuna chochote mwana nchini CCM tu, kwa sababu pambana ama chochote ambacho utakachokifanya. Kwa hiyo unakuta hii kauli nadhani wazazi waache kwa vijana wao, na inawapelekea vijana wengi warudi nyuma. Na kingine, kijana ambao wamerudi nyuma, wamepoteza uaminifu na hii harakati ambayo amefanya, tuseme amefanya Magufuli, niseme kwa upande wake, kupitisha viongozi wa CCM tu. Sawa, vijana wengi walipambana katika harakati tofauti, hasa mwaka huu katika nafasi za wajumbe, wenye viti, walitia nia wengi sana. Kwa bahati mbaya majina hayo hayakurudisha nyuma, lakini kwa wale ambao hatukurudi nyuma, tuendelee kupambana. Nadhani nitakapopata nafasi na okay, jamaa anaweza na mimi nitaweza. Nadhani itakuwa ni chachu miaka inayofuata katika chama, na mimi hata katika uchaguzi watakuwa wengi
Kwa jina naitwa Mwamtunga Ramadhani Gogo. Kwa sasa hivi ni katibu ngome ya vijana jimbo la Ubungo, nagombania nafasi ya mjumbe halmashauri kuu na nagombania nafasi ya halmashauri kuu taifa vijana ACT kupitia ACT Wazalendo. Kwa fomu kwa kupitia ili niwe mjumbe halmashauri kuu ya vijana taifa, ili niweze kuwakilisha vijana wenzangu katika nafasi hii ya ujumbe halmashauri kuu na kuweza kufanya majukumu ambayo nilikuwa nayafanya, kufanya majukumu ambayo ninayafanya mpaka sasa hivi ya kupitia jimbo langu la Ubungo kama katibu. Nitaendeleza harakati ambazo zinazoendelea kama nilivyokuwa kwenye, kama nipo kwenye jimbo kwa sasa hivi, harakati ambazo zitakazoendelea, kwa sababu nilishafanya mipango ya kuweza kuwainua vijana wenzangu nikiwa katika nafasi ya jimbo, nikiwa katika nafasi ya taifa kwa sasa hivi. Kama mtanipa kura zenu, nitaweza kuwainua vijana wenzangu kuwatoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama kijana nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu taifa kupitia vijana, nitaweza kuwasaidia vijana wenzangu kuwatoa kwenye ule mawazo potofu kwamba wakiamini kwamba kwenye chama cha ACT hakuna maendeleo. Maendeleo yapo na tutayafanya. Nikiwa kama mjumbe halmashauri kuu, nitafanya kwamba vijana wale ambao wako kwenye mambo ya vuta bangi, mambo ya ubakaji, uporaji, mambo ya madawa ya kulevya, nitahakikisha na watoa kule kwenye yale matatizo kule na kuweza kuwaweka kwenye kitu kimoja. Na kingine tulikuwa tumeshapanga kwamba sisi kama vijana tutaweza kuweka vikundi vya ujasiriamali ili vijana waweze kujikwamua katika maisha. Wangu kwamba wakinichagua kila kitu kitawezekana. Kwa hiyo wasisite kunipa kura yao, kwa sababu ninaamini ninaweza na nina uwezo wa kuwakilisha vijana wenzangu kama ninavyoendelea kuwakilisha. Kwa hiyo naombeni kura zenu kwa sana.